Hujui biashara gani ya kuanza na mtaji mdogo? Leo nakupa biashara 10 ambazo zinaweza kukuingizia mpaka shilingi 100,000 kwa siku. Na mtaji ni mdogo sana. Hakikisha unatazama hadi mwisho ujue ipi inakufaa zaidi. Karibu kwenye How to Start Business Channel. Kama we ni kijana, umemaliza chuo na unatafuta njia ya kujiajiri, hapa ndipo mahali sahihi. Leo tutajifunza biashara 10 ambazo unaweza kuanza na mtaji mdogo kabisa na zikakuingizia faida kubwa. Sasa hebu tuangalie hizo biashara ndogo 10 ambazo zinaweza zikakuingizia faida kama utazianzisha. Biashara ya kwanza ni ile inayoitwa repackaging ya bidhaa. Hii biashara mtaji wako unaohitaji ni kati ya shilingi 50,000 na shilingi 80,000. Faida unaweza ukapata kwa siku ni kati ya shilingi 20,000 mpaka 40,000. Unachofanya ni kununua bidhaa kama vile mafuta, unga au mchele kwa jumla. Alafu unafungasha kidogo kidogo na unauza kwa wateja. Mfano ni kama vile galoni moja la mafuta, gawa kwenye chupa ndogo na uza kila chupa shilingi 500. Biashara ya pili ni huduma za mitandao ya kijamii. Hapa mtaji unaohitajika ni kama shilingi 20,000 tu, ambayo ni kwa ajili ya simu na kupata bundle, yani data. Faida ni kati ya shilingi 50,000 na 150,000 kwa mwezi. Hii inavyokuwa ni kuwa maduka ya biashara nyingi yanahitaji mtu wa kusimamia Facebook zao na Instagram, yani hizi nani za jamii, mitandao ya jamii. Sasa jifunza kutumia application ya Canva, alafu tafuta maduka jirani na anza kutoa huduma. Biashara namba 3 ni catering na ni chakula cha haraka. Hii mtaji unakuwa kama kati ya shilingi 60,000 mpaka na 100,000. Na faida unayopata ni shilingi kati ya 30,000 mpaka 50,000 kwa siku. Pika kitu kama pilau, maandazi au nyama choma, alafu uza ofisini, shuleni au hata mitaani. Watu wanapenda chakula kitamu na cha haraka. Biashara ya nne ni ya udobi au kusafisha nguo. Hapa mtaji unaohitaji ni kama shilingi 80,000 kwa ajili ya kununua sabuni na vifaa mbalimbali. Faida utakayopata ni kati ya shilingi 25,000 mpaka 40,000 kwa siku. Hii ni huduma ambayo ni ya muhimu maeneo ya mijini. Anza na majirani zako, toa huduma kwa bei nafuu. Biashara ifuatayo ni ambayo namba 5 ni mini importation, yaani kuagiza bidhaa ndogo ndogo. Mtaji hapo unaohitaji ni kama 100,000 na 200,000. Faida utakayopata ni 50,000 na 100,000 kwa mwezi. Agiza bidhaa kama sim covers, earphones au saa kutoka China au China, alafu uza mtandaoni au mtaani. Biashara ya sita ni kusimamia nyumba za wageni au wengine wanaita Airbnb. Mtaji unaohitajika ni shilingi 50,000 kwa ajili ya usafishaji na mahitaji. Faida unaweza kupata ni kati ya 100,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Wasiliana na wamiliki wa nyumba, alafu simamia wageni upate asilimia yako kwa kila booking. Biashara namba 7 ni ya juisi na vinywaji baridi. Mtaji hapo unaohitajika ni kati ya shilingi 40,000 na 60,000. Faida utakayopata ni kati ya shilingi 20,000 na 35,000 kwa siku. Tengeneza juisi fresh, uza ofisini, shuleni au kwenye foleni za magari. Namba 8 ni biashara ya vipodozi na bidhaa za urembo.
Mtaji hapa ni kati ya shilingi 80,000 na 120,000. Faida utakayopata ni shilingi 30,000 hadi 60,000 kwa mwezi. Uza vipodozi vidogo kama vile lip balm, mafuta ya nywele au sabuni za asili. Biashara namba 9 ni online tutoring, ambayo hii ni mafunzo ya mtandaoni. Sasa mtaji hapa ni shilingi 30,000 tu kwa ajili ya data na vifaa. Faida utakayopata ni kati ya 50,000 mpaka 200,000 kwa mwezi. Toa mafunzo ya masomo, lugha au skills kama unajua mambo ya graphic design kupitia WhatsApp au hata Zoom. Biashara ya kumi na mwisho ni biashara ya mikoba na accessories mbalimbali. Mtaji hapa ni shilingi 60,000 mpaka 100,000. Faida unapata 20,000 mpaka 50,000 kwa mwezi. Na tengeneza au nunua mikoba, hereni, bangili, uza mitandaoni au popote penye vijana. Ipi kati ya hizi biashara ungependa kujaribu? Komenti hapa chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili upate elimu zaidi za biashara na kujiajiri. Kama unataka video ya hatua kwa hatua ya biashara yoyote kati ya hizi, andika jina la biashara kwenye comment.